Wachungaji wabaya, kuna washirika wabaya.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Kuna washirika wabaya. Kama kuna wachungaji wabaya, kuna washirika wabaya.
Yes.
Na ndio Biblia inasema kuna watu watajibiwa sawasawa na wingi wa uovu wao.
Yes.
Kwani utamwendea Mungu ukiwa moyo safi ujibiwe vibaya? Ni uongo.
Haiwezekani. Yes.
Lakini ukienda kwa ubaya utajibiwa mabaya.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Kuri ashirika oru, kuna washirika wabaya.
Yes.
Kuna washirika wabaya wanatakaga hata kununua pasta.
Yes.
Mshirika ni ndovu, gari kubwa ni yeye anapark pale. Hiyo ni ndovu, hiyo ni njogu leo kanitha.
Yes.
Hiyo ni ndovu kwa kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, hao ni washirika wabaya. Ukiingia kwa Mungu, wachana na wewe kuwa ndovu, wachana na your status.
Yes. Amen.
Sisi wote tumekuja kutafuta Mungu.
Yes.
Sisi wote tumekuja kutafuta ufalme.
Amen.
Ufalme ambao sio wa hapa, ni wa mbinguni.
Yes. Amen.
Kama wewe ndio mwenye gari kubwa kwenye kanisa yako, wewe tulia, nyenyekea, tafuta uso wa Bwana.
Yes. Yes. Amen.
Wacha kuingia kwa kanisa kama ndovu.
Yes.
Unajua sifa ya ndovu ni nini? Ni kurumia thĩ. Unajua ndovu sifa yake ikikanyanga dunia inatetemeka.
Yes.
Sasa kuna washirika wakikanyanga, lazima pastor atetemeke, lazima pastor aogope.
Yes. Yes. Yes.
Na hata pastor akihubiri, lazima ahubiri akiangalia asikwase ndovu.
Yes.
Angalie ndovu isikwasike.
Isikwazike. Amen. Yes.
Mnajua ndovu sio mchezo. Pastor wengi wamewekwa line na washirika.
Yes.
Wamewekwa line na washirika.
Yes. Yes.
Wanatishwa, wanaambiwa usicheze na ndovu.
Yes.
Ndovu ikikunia usishindane nayo, utafunikwa.
Yes.
Ha.
Kweli.
Kuna watu wachungaji wamewekwa line hivi na washirika.
Yes.
Leo pastor siku zote anaangalia ndovu
Yes. Isikasirike.
isikasirike. Kwa kanisa mahubiri lazima igeuke, sababu ndovu iko wapi?
Yes. Yes. Iko hapa.
Iko pale, inatengeneza tu kora
Yes.
na kutengeneza sauti.
Yes.
Imekuangalia vizuri sana, anakuangalia na kukumbusha ukumbuke nani alilipa rent last month.
Yes.
Hiyo ni ndovu kwa kanisa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimewaambia kama kuna wachungaji wabaya, kuna washirika wabaya, kuna wengine ni ndovu na wengine ni sungura.
Wabaya. Yes.
Washirika wengine ni sungura, wanakuja wakirukaruka kwa kanisa, hawana mwili kubwa na hata huwezi jua wakiingia.
Yes. Yes. Yes.
Wao kazi yao ni investigator kwa kanisa.
Yes.
Masikio ya sungura ndio inakuaga mrefu.
Yes.
Masikio ya sungura, mumewahi ona sungura vile inakuanga na masikio mrefu?
Yes.
Hiyo masikio ni kufanya investigation.
Yes.
Siri zote za kanisa sungura ndio anajuanga.
Yes.
Sungura ndio anajua, na mpaka pastor anajua.
Yes.
Fulani anajuanga kila kitu.
Yes.
Kwa hivyo pastor hawezi akacheza na yeye, kwa sababu akicheza na yeye kuna kitu atasemwa.
Yes.
Ni ekugwo.
Taanikwa.
Pastor, unajua mahali tumetoana na wewe, tumetoka mbali.
Yes.
Ukisikia hiyo mtu akisema tumetoka mbali, ingine si mambo mazuri anasema.
Yes. Intimidation.
Alijua pastor siku ile alikuwa ameanguka.
Yes.
Alijua mahali alifanya na kitu alifanya.
Amen. Yes.
Sungura inajua, ndio inakaanga na masikio ikiangalia juu.
Yes.
Na hao ndio washirika tuko nao.
Yes.
Wengine ni kinyonga.
Yes.
Leo ako green, kesho ni red, color ya danger. Kulingana na vile mambo iko, ndio anabadilika badilika.
Yes. Yes.
Akisikia leo pastor lazima atii na anyenyekee, anakuvalia red, ni danger.
Yes.
Jana alikuwa mzuri kondoo.
Yes.
Jana alikuwa kondoo, leo anakuja ni Mikaeli.
Yes.
Cheza na sisi hii kanisa tuimalize.
Yes.
Cheza na sisi hii kanisa
Tubomoe.
tuimalize.
Tumalize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo yote ni kazi ya wachungaji.
Yes.
Wachungaji wako na kazi. Praise be to God.
Amen.
Yeah, kama uliwahi kutana na mchungaji mbaya, jua wachungaji na wao wamekutana na washirika wabaya.
Yes.
Yeah, wamekutana na watu wabaya. Mchungaji mwingine alikuwa na shida sana. Alikuwa na shida kwa sababu watu walikuja wakashikana.
Yes.
Wakamwambia pastor, tutakusaidia. Kamuuliza kunisaidia, tutakusaidia kujenga hii kanisa mpaka isimame.
Yes.
Wakakuja wakaweka pesa wakiwa watu watano, wakaweka pesa. Pastor akajua Mungu wake amekuja, yule aligojea miaka mingi.
Yes.
Walipokuja kanisa wakajenga ikakwisha, wakaweka kila kitu, wakamsaidia kufanya mikutano, watu wakakuja. Watu walipokuja sasa wakaingia kwa ofisi, wakamwambia tulikwambia tutakusaidia kazi sasa imesimama.
Isimame. Yes.
Tunataka tukae tukue na mkataba na wewe.
Yes. MOU.
Tunataka MOU na wewe pastor.
Yes.
Nataka tukae chini tukue na MOU.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
MOU ya washirika wa pastor wengine ukiwaona wako hapa hawataki kuhubiri dhambi.
Yes. Yes.
Wengine ni kwa sababu ya MOU.
Yes.
Wengine ni sababu ya MOU, Memorandum of Understanding.
Memorandum. Yes. Understand.
You will not preach against us.
Yes.
Kwa sababu mtu ako hapo ndio alijenga kanisa na ako na bibi namba 3.
Yes.
Now, huwezi guza hiyo line. Lazima uhubiri mahubiri ya kutia watu nini? Moyo. Mungu atakubariki.
Yes.
Mungu atakuinua.
Amen.
Naona ukiendesha gari na nyinyi washirika mnapenda, mnapiga makofi.
Yes.
Hiyo injili ni kama kupewa Panado.
Yes.
Mnakumbuka ile dawa ilikuwa inaitwa Suta? Suta. Nani anajua Suta? Suta. Si mnajua Suta? Suta ilikuwa ya ugonjwa gani? Sio Panado, Suta. Suta wale wa hiyo kitambo. Suta ilikuwa ya ugonjwa wo.
Wote.
Kama uko na malaria mrehere Suta. Kama uko na nini Suta.
Yes.
Si kila kitu ilikuwa Suta.
Yes.
Hiyo ilikuwa dawa ya magonjwa Sasa unakuta kuna kanisa ziko na dawa moja ya magonjwa.
Yote. Yote.
Sio kupenda, ni kwa sababu kuna MOU.
Yes.
Kuna mtu anawaangalia.
Anawaangalia.
Anawaangalia, usijaribu kupita nini?
Hii line.
Usiguze hiyo line. Kwa sababu akiguza hiyo line anajua vile kunaendanga.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anajua vile kunaendanga.